Neno letu lasema kanisa. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Makuhani wa kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kanisa yani jengo hutoka ndani ya mtu kama Mtume Petro. Yesu Kristo mkombozi alivyolijenga kanisa juu yake, asema nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 4, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Basi mkiwa na mahali pa kuhukumiwa mambo ya maisha haya, mwaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 32, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Msiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani wala kanisa la Mungu. Siku zote mtetezi wako wa kila kitu unachotaka kiwe katika maisha yako ni kanisa. Kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 17, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Na asipowasikiliza wao waliambie kanisa, na asipolisikiliza kanisa pia na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amina. Mtu yeyote anaposhindwa kumtii wa Kristo, akashindwa kulisikiliza kanisa, mtu huyo maandiko yanatusii kuwa tuwaone kama watu wa mataifa. Kanisa aliwezi kushindwa kukurekebisha wewe, bali wewe ulikatae kanisa. Maana kanisa limewekwa ili likutengeneze wewe, wala kuzimu haiwezi kuzuia usipone wala baraka zako. Matendo ya Mitume 9 mstari wa 31, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya, Samaria, likajengwa likaendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Furaha ya kanisa ni kuona wewe unaishi katika mafanikio. Wewe usijichanganye kuwa kanisa litarudi nyuma, linaenda mbele. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 1 mstari wa 2, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kila mahali Bwana wao ni wetu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari wa 22 hadi 26, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amen.
Habari hizi za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Barnaba aende hata Antiokia. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Amina.
Amen.
Unapolisikia neno la Mungu, jenga kitu ndani yako. Amina. Amina.
Amen.
Maana kuna mwingine ukimuuliza hapa, ulikuwa ukimuuliza hata Jumapili iliyopita tumejifunza nini? Amina.
Amina.
Anakuwa hawezi kukwambia. Amina.
Amina.
Kama siku moja mtu anasoma kipeperushi hapa mbele, amina.
Amen.
Ndio kimeisha, nikamuuliza leo somo lilikuwa linasemaje? Ajui. Amina.
Amina.
Yaani hakumbuki. Amina.
Amina.
Penda sana kulisikiliza neno la Mungu. Amina.
Amen.
Haiwezekani wewe unakuwa una kipeperushi, mtu anakuja anakuambia leo somo lilikuwa linasemaje? Hautambui. Amina.
Amina.
Haujui. Amina.
Amen.
Hiyo ni aibu. Amina.
Amina.
Maana anayolisikiliza neno langu atafananishwa na mtu mwenye akili. Amina.
Amen.
Yaani wewe kuanzia leo uwe na akili. Amina.
Amina.
Maana neno la Mungu li hai. Amina.
Amen.
Asanteni sana.
Amina.